And Central Africa. The chief
Peters, basi tuangazie kuhusiana na uchaguzi wa shirikisho la soka nchini FKF ambao umeratibiwa kuweza kuandaliwa mwaka huu, na baadhi tu ya washikadau katika soka wameweza kujitokeza hii leo na kusema kwamba baadhi ya vitu vinafaa kufanyiwa mageuzi kabla ya uchaguzi huo. Baadhi yavyo wakisema kwamba sheria ambazo zinatumika wakati wa uchaguzi na hata kusema kwamba wanaitaka tume huru ya uchaguzi na mipaka sasa hivi.
In reference to the press release by Football Kenya Federation as of January 6th, 2024, the National Executive Committee passed a resolution. Amongst those resolutions was allowing Football Kenya Federation elections to be conducted via the election code that was passed in the year 2020. All factors remaining constant, the FKF elections under the code of 2020 will not be free, it will not be fair, it will not be transparent. The plethora of illegalities in the Electoral Code of FKF 2020 is unfathomable. Section 2C of that election code proposes that the FKF Secretary General may attend the FKF Electoral Board meetings in an advisory position. We believe that is a conflict of interest. If there is anything that the FKF Secretary General needs to communicate to the board, it should be done via email.
Free and fair election, which are free from violence, intimidation, improper influence, conducted by an independent body, transparent, all by secret ballot, and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner.
Ni semi hizo za washikadau wa soka nchini wakizungumzia kuhusiana na uchaguzi. Na moja kwa moja tuachane na hayo, tuangazie hasa ngoma nzima. Sinia limejaa.